Simba na Yanga zipo ugenini kwa sasa zikijiandaa na mechi za raundi ya tano za michuano ya kimataifa inayopigwa wikendi hii, huku shirikisho la soka barani Afrika CAF likitangaza waamuzi watakaozihukumu mbele ya wenyeji wao Bravos na Al Hilal ya Sudani. Simba inayoshika nafasi ya pili katika michuano kombe la shirikisho barani Afrika itakuwa jijini Angola kuamuana na Bravos do Maquis, wakati Yanga iliyokuwa nafasi ya tatu katika kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika itakaruzana na Al Hilal huko Mauritania, zote zikiwania tiketi ya kucheza robo fainali kwa mara nyingine. Kwa mujibu wa uteuzi wa CAF, mechi ya Simba na Bravos itakayopigwa kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni kwa saa za Angola, ambayo ni sawa na saa 1 usiku kwa Afrika Mashariki, na kati itaamuliwa na waamuzi kutoka Burkina Faso, wakati ile ya Al Hilal na Yanga wamepewa waamuzi kutoka Rwanda. Waamuzi wa mechi ya Bravos na Simba wanatarajiwa kuwa Jean Ouattara atakayekuwa kati akisaidiwa na Seudi Tiama atakayekuwa laini namba 1 na Levi Sawadogo atakayekuwa mwamuzi msaidizi namba 2, wakati mwamuzi wa akiba atakuwa Hamidu Deero. Rekodi zinaonyesha mwamuzi Jean Ouattara ni mzoefu wa mechi za CAF akitumikia zaidi kwenye mechi za timu za taifa zikiwemo za mtoano wa AFCON, huku akitajwa sio mtu anayependa sana kutoa kadi uwanjani, lakini huwa ni mkali wachezaji wanapozingua. Katika mechi hii Simba inahitajika angalau sare tu ili kujihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali ya sita kati ya misimu saba iliyoshiriki michuano ya CAF tangu mwaka 2018 2019, kwani kwa sasa ina pointi 9 kama walizonazo vinara kundi hilo la A CS Constantine ya Algeria, ila zinazotofautiana mabao ya kufunga na kufungwa. Ilhali Bravos ipo nafasi ya tatu na pointi 6, kila timu ikicheza mechi 4 hadi sasa. Timu hizo zilikutana mwisho mwa mwaka jana, Simba ilishinda kwa bao 1-0 lililowekwa kambini na Jean Ahoua kwa mkwaju wa penalti, huku safari hii zinaenda kukutana kila mmoja ikiwa kupata matokeo tofauti ugenini, wa Angola wakilala kwa bao 4-0 mjini Constantine, wakati Simba ikishinda 1-0 dhidi ya CS Sfaxien. Kwa upande wa mechi ya ligi ya mabingwa itakayopigwa kuanzia saa 4 usiku, waamuzi waliopangwa kucheza mchezo huo utakaopigwa kwenye uwanja wa Cheikha Boidia wote wanaotoka Rwanda, ambao ni Samuel Uwikunda atakayesimamia kati, huku wasaidizi wanatarajiwa kuwa Deonedo Mutiima na Didio Ishimwe, na mezani atakuwepo Rulila Fidele. Katika mchezo huo Yanga inahitaji ushindi wa aina yoyote kama inahitaji kuwekwa hai katika tumaini la kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa pili mfululizo baada ya kufanya hivyo msimu uliopita na kutolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns ya South Africa inayotoshana nao nguvu kwa kutoa suluhu mechi zote mbili. Yanga yenye pointi 4 kwa sasa ilishika nafasi ya tatu, ilipoteza mbele ya vinara hao wa kundi A na timu pekee iliyofuzu robo fainali sasa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa mabao 2-0 zilipokutana jijini Dar es Salaam. Msimu huu Yanga haijaanza vizuri hatua ya makundi, kwani kwenye mechi tatu imeambulia pointi 4 dhidi ya Mazembe, ilipoteza sare ya 1-1 na kuichapa nyumbani mabao 3-1, ikipoteza dhidi ya Al Hilal na MC Alger kwa mabao 2-0. Rekodi zinaonyesha Uwikunda katika mchezo 7 ya kimataifa aliochezesha alitoa kadi za njano 23, ikiwa ni wastani wa kutoa kadi 3 kwani kila mchezaji mmoja, lakini akiwa na bahati kwa timu mwenyeji kupata matokeo mazuri, kwani katika mechi hizo ni mara moja tu mgeni ametoka na ushindi, ilikuwa ni Petro de Luanda inayokitandika Etoile du Sahel kwa mabao 2-0 Disemba mwaka jana. Mwamuzi huyo inakuwa mara ya pili kuzihukumu Yanga na Al Hilal, kwani ndiye aliyeuamua mchezo wa raundi ya pili baina ya timu hizo Oktoba 8 mwaka 2022 na kumalizika kwa sare 1-1, kisha Yanga kwenda kupasuka ugenini 1-0 na kung'olewa katika ligi hiyo na kuangukia kombe la shirikisho ilipofikia fainali. Hii ni Bongo Matukio. Usikose kusubscribe, kucomment and kulike channel yetu. Nenda katika alama hapo chini iliyoandikwa subscribe, ubonyeze na alama kengele. Utakuwa umetisha sana baada ya kusubscribe.
Subscribe channel yetu.